Mimi kitu cha kwanza kilichonitoa Dar es Salaam kwenda China ilikuwa ni biashara.
Okay.
Kwa sababu unajua si vijana tunapambana sana. Ukiona una kahela fulani ambako kamekuwa kingi hakana kazi, lazima ukatafutie kazi. Kwa hiyo nilikaa akili yangu ikaniambia nifanye nini, nikapata wazo la kufungua kiwanda cha kufanya uzalishaji wa magodoro. Kwa moja kwa moja kufanya research, viwanda vinapatikana China, kuanzia viwanda vyenyewe, yani vitu vyote vinavyokamilisha kiwanda, kwa sababu kuna kiwanda, kuna mashine, kuna vifaa, alafu kuna chemicals za kuzalishia hicho unachotaka kukizalisha. Kwa vitu vyote vikanifanya nifunge safari kutoka Dar es Salaam kwenda Guangzhou.
Okay.
Lakini pia tulipofika pale Guangzhou kuna mitaa inabidi uiende tena mikoa yani. Yaani kama umefika Dar es Salaam sasa unasogea unaada unakwenda Dodoma wapi wapi.
Okay.
Kwa kote kule tulijitahidi kufika, lakini mwisho wa siku tumekamilisha yale yote ambayo yalinipeleka. Lakini pia nikatumia kama ni fursa ya kufanya utalii.
Okay.
Bwana kule ni kuzuri, mimi si mshamba mnajua. Ndio tunavyosemaga.
Yeah.
Kwa kule ni kuzuri, wenzetu wameendelea sana, wametuacha mbali sana sana sana.
Sasa hii ni safari yako ya kwanza Issa Tambuu kama ulivyosema, tangu uwe tajiri ni miaka kadhaa pia imepita huko nyuma. Kwa nini raundi hii watu wanasema labda Dotto Magari alikuwa akikusema sana tajiri, huwezi kusafiri kutokana na hela zako, sasa hivi umesafiri?
Kwa unajua mimi kazi zangu nyingi zinafanyika hapa Tanzania. Kwa sababu najihusisha na masuala ya ujenzi, najihusisha na masuala ya magari. Magari tunaagiza tu online, lakini pia nauza na furniture. Tunadili na hapa hapa Tanzania.
Sasa.
Kwa hiyo hii ndo project yangu ya kwanza ambayo inanihitaji sana niwe nasafiri sana.
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama itakwenda vile ambavyo nimepanga, Mwenyezi Mungu akijalia, na serikali yangu ikiniunga mkono, kwa hiyo mwisho wa siku nadhani itakuwa ndo safari ambayo itanihitaji mimi kila muda niwe nakwenda China, kwa sababu lazima niwe nafuata chemical, lakini pia lazima nienda kuzikagua zile parts of machine, lazima uwepo uziangalie.
Okay. Ndio.
Je, ni hizi nazozihitaji?
Sasa.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kitanifanya niwe nakwenda sana China. Lakini kwa kazi zangu sasa hivi tuko tu chini ya mti tunanyoa na kunguru.
Sahihi.
Okay. Sawa, bana Issa, kama alivyosema Mame, Dotto amekuwa akiongea mara nyingi sana. Bana Issa Tambuu pesa zake lazima alale na nyoka, hawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tena sehemu nyingine.
Yeye kwake akienda ni Tabora na nini. This is the first time umetoka umeenda China umerudi. Tunaomba utuambie kitu kwa ajili ya Dotto. Naomba uongee na Dotto.
Sasa unajua Dotto siku zote unajua ni mtu ambaye anajua anataka kutengeneza tu content. Ila mimi nataka niwaambie tu watu nadhani, lakini wengi wanafahamu.
Okay.
Ya Dotto yote inatakiwa yaingilie huku, yatokee huku, yaende, nyinyi mfurahie.
Eh.
Dotto ni mtu ambaye anapenda kuchekesha, lakini na mimi nashukuru njia ile imetufanya sisi tujulikane sana kitanzania. Mimi mpaka nimefika China. Yani wale wa China wa pale, sio wa China, I mean wa China wa Tanzania wanaoishi pale, wote wameshaona kama vile tunafahamiana.
Eh.
Mimi siwajui kabisa.
Taarifa zako zipo.
Tambuu vipi Dotto umemwacha wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimebeba kwa ukubwa, kimetusaidia.
Sasa.
Na unajua biashara lazima ina matangazo, matangazo yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo inahitaji ningetoa mamilioni ya fedha. Lakini Dotto kwa namna moja ametumia nguvu yake kubwa kutupeleka sisi katika jamii. Na nyinyi media mmekuwa watu muhimu sana. Nyinyi mnafanya sisi sasa tuwafikie Watanzania kwa urahisi.
Sahihi.
Lakini sio tu kuwafikia, ili watunge mkono lazima nyinyi media muungane na sisi.
Sasa. Sasa. Msanii wa Dotto Magari Dogo Rema anasikika China kwa sababu ulikuwa ukijibu baadhi ya vitu.
Bwana mimi ndo nimempaisha sana. Jamani sasa tuna msanii mpya. Sema tatizo yake msanii ana manguo makubwa tu. Ana manguo makubwa, tuna mpango wa kufanya sasa tumtengenezee vimodo vizuri. Lakini ni mtu ambaye naye Tanzania inaweza kumpokea. Na sisi ndo lengo letu unajua. Sisi tunapenda mtu ambaye anapokuja na kitu Watanzania nao wapate kumpokea, mwisho wa siku apate riziki. Mwisho wa siku kila mtu anatafuta riziki. Unafahamu eh? Kwa hiyo dogo yule Dotto mimi namuomba aendelee kumsupport japo anamlisha sana ukoko. Da!
Kuku wengi lakini
Kuku wale wa kuzuga, kuku akitoka pale wanarudishwa. Umeona eh? Kwa hiyo amefanya kitu kizuri na jana nimeona ameperform, wamempokea. Yaani ukiona paka watu mashabiki wanasema tunamtaka fulani. Ni kitu kizuri sana hicho eh.
Wakati Issa unapanga safari ya kuja huku, hujamwambia Dotto kama unakuja huku?
Yeah.
Na kwa nini hatujamuona airport hapa?
China. Dotto wakati anakuja Dotto anajua.
Wakati wewe unakuja huku, mwambie aje kupokea.
unarudi.
Mpinzani wangu tujeuri. Nikimwambia hata nikimwambia asingekuja, mimi siji, wewe mshamba tu. Lakini alikosea ni muda. Mimi naambia nishafika, naambia nataka utachelewa, utaniweka sana. Lakini nadhani angekuja.
Okay.
Si ni kijana wangu yule ana shida. Unajua mimi nawaambia kitu kimoja wa Tanzania. Hakuna mtu anayenipenda kama Dotto Magari duniani.
Duniani.
Yaani hiyo anakaa nayo chini hivi kwenye kisogo, lakini yani mbele anaambia mshamba tu yule, baadaye anambia baba tunafanyaje? Yani kwa hiyo mbele ya media anaonyesha kama, lakini mtu ambaye tunaishi vizuri kwa mapenzi makubwa.
Okay, Issa, upande wangu mimi ningepongeza tena ambavyo una participate kazi zako na kushirikiana na kina Dotto.
Naam.
Tunaona the way ambavyo Dogo Rema amekuwa serious sana. Tunaona mastaa wakubwa kina Rayvanny.
Yeah.
Jana pia tumeona alivyotambulishwa na Nandy mkubwa hapo. Tuambie kwa sababu una ukaribu na Dotto. Na Dogo Rema ana shida sana ofisini kwako. Wewe nguvu yako ni ipi mpaka sasa hivi? Tutegemee nini kwako kutoka kwako? Yaani wewe unaweka nguvu gani kwako?
Kwanza kitu kikubwa ni kumwombea tu, kumwombea afanye vizuri zaidi.
Kuomba Watanzania waendelee kumuunga mkono, kwa sababu mwisho wa siku msanii unafanya nyimbo, wenye kusupport ni Watanzania, lakini hata nyinyi media msimtupe. Mwisho wa siku nyinyi ndio mna push kazi yake, bila media haiwezi kuwafikia Watanzania. So kila Mtanzania no, nisikilize.
Mbona unacheka Issa?
Sasa ndo nataka nionekane nacheka sasa. Kwa bila nyinyi media lazima Watanzania waweze kupata nyimbo za Rema, lakini kwa jitahidi sasa ile I love you today tumeichoka bwana.
Unaona ukiwekeza fedha inarudi pale.
Hii bwana nitaiwekeza kupitia Doto.
Sio kwa msanii.
Lakini nitaiwekeza kupitia Doto. Doto nitamweka, tampa Doto afu ndo ampitie.
Si ndio?
Lakini nimefurahi sana kwa mapokezi ya jana, show yake ya kwanza amefanya kitu kikubwa, lakini sio tu kitu kikubwa, hata mashabiki wamempokea kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vile, nadhani mimi ni kitu kikubwa sana.
Sasa kwa sababu umeenda China pia kwa mara ya kwanza, pengine kuna vitu ambavyo wanaosafiri watu kwenda China na kurudi hawatuambii kwa ufasaha. Labda wewe utuambie pia, na unaonaje hizi fursa za kwenda China sasa hivi Tanzania kama imekuwa rahisi na kurudi, na wigo mpana wa kibiashara kama hivyo Issa Tambuu umeenda kufuatilia masuala ya kibiashara?
Ise pale kuna fursa nyingi sana kwa China. Wenzetu bwana wametengeneza ule mji, kile unachokiona wanasema hichi nikipeka Tanzania nakiuza kwa sababu ni bei rahisi. Mimi nakuona, umeona mfano hichi kiatu, angalieni chini, angalieni, umeona hichi? Umeona hii? Hii mimi nimenunua China.
Okay.
Nimenunua 25,000.
Sure.
Sana nakwambia. Hebu sana naambia ukweli, mimi sio muongo ujue, mimi sio muongo mtoka.
Sahihi.
Nimenunua 300,000.
Uko 60 70, sure.
Umeona hii? Hii nimenunua shilingi 25,000.
Sawa.
Na hapo nimetumia yale maduka ambayo wanasema ni display, yani sio yale ya chimbo, yani yale ambayo unayakuta tu hapa nini airport nini 25,000. Hichi kiatu kwa maduka yetu wanauza sio 80,000, sio 90,000.
60, 70,
Sahihi.
Umeona eh?
80, sure.
Kwa hiyo tayari pia ni fursa. Haya, ukija hii shati nimenunua sio 10,000, sio 9,000. Lakini ni kwa huko haijafika bado kabisa. Lakini ikifika watakuuzia 25,000, 28,000. Ni kitu kwa maana hizo zote ni fursa.
Sahihi.
Hii suruali nimenunua 9,000, sio 10,000 ya T20.
China. Kwa hapo kila kitu China.
Si mnajua mimi si fake, mimi sio Doto, sio sasa anaweka. Ukweli ndo huo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hizo zote nataka nionyeshe ni namna gani fursa ziko nyingi kwa wenzetu wale pale. Sasa ukiachana ni mambo ya electronic ndio utachanganyikiwa.
Sawa sawa.
Kwa kule yani ni wewe tu kupanga, kutafuta mtaji, lakini mwisho wa siku kule chochote utachokifanya ukija kwa Tanzania, uimadi ufuate tu sheria zetu, ulipe kodi vizuri, chochote kinakupa faida. Kwa kule kuna fursa nyingi sana sana kwa Mtanzania yoyote yule ambaye kimsingi anaona na kaela kangu haka na mimi nataka nifanye biashara, milango iko wazi sana.
Sawa.
Issa umemletea nini Doto? Kama zawadi. Maana nyie ni wapinzani pia kwenye kuvaa.
Sema kuna kuvaa niwezi sasa hivi. Sasa namwambia nimekuja na mabegi manne kutoka China. Sasa niweza yule mtu?
Sawa.
Niwezi. Na mabegi manne kutoka China. Yapo yale pale toka shatangulia. Manne yamejaa nguo. Nguo si bei rahisi. Manne nimenunua si milioni 2. Mabox bana, mabegi manne yamejaa viatu nini, kwa ataniweza? Niwezi kijana wangu.
Hujamchukulia kaunda yoyote.
Yeye nitamfikiria katika box, yani katika yale mabegi manne nitampa hata moja.
Hujamnunulia kitu chochote?
Si unajua sema tisi ataenda kuuza. Unajua na sisi hata Doto ana njaa nyie. Nyie mna sasa hizi sinamjua.
Umezingatia size?
Sasa kijana wangu namjua tu bigi tumbo lile imelikadiria lina saizi yake.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Si ndio? Basi Issa Tambuu bwana, sema na Watanzania umerudi sasa.
Bwana mimi nawashukuru sana washikaji zangu. Simu yangu bwana, katika kipindi ambacho nimewamisi washikaji zangu ni kipindi cha siku 7 mpaka 6 hizi, kwa sababu simu yangu yote ilikuwa ofisini inapokelewa na msaidizi wangu. Mimi nishazoea muda wote. Tambuu vipi, Tambuu vipi, Tambuu vipi?
Ya kweli, Sahihi.
Umeelewa? Kwa jamani nawaambia nimerudi sasa. Endeleeni kunisumbua kama kawaida yenu. Tambuu hapa, nipigieni nimerudi. Kuanzia sasa hivi simu yangu inaanza kupatikana, naenda kuichukua. Nipigieni inapatikana, nawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia wameendelea kutusupport japo mimi sipo, lakini pia biashara zangu zingine hazijasimama. Unajua kuna kile kitu unaona haitambua yupo, achana ya kiuni nitamcheki.
Sawa sawa.
Lakini bado waliendelea kushiriki na mimi japo kwa sipatikani wenzetu kule.
Sorry kidogo sasa kumalizia, ulizungumzia masuala ya viwanda pia. Nafikiri ukumalizia pia kitakuwa wapi labda na kitaanza lini kazi?
Okay. Sasa unajua kuna unajua unapandisha nani project ya kiwanda inakuwa ina taratibu nyingi kweli. Na ndio maana watu wengi inawashinda kwa sababu inahitaji kwanza utoe fedha nyingi. Hapa nikikwambia kiasi cha fedha ambacho tayari kishatoka utakimbia. Lakini mwisho wa siku ndio uwekezaji. Kwa hiyo inakuwa ina hatua. Lazima uanze kusajili, sita tushasajili, inaitwa Tice Form Company Limited. Location itakuwa Bunju, lakini sasa hivi ndio tupo katika hatua tumenunua mashine zile. Mashine zina muda mpaka zifike katika serikali yetu, sawa. Tuziombee sasa vibali, tuzilipie ushuru zitoke. Kwa hiyo itatulazimu kutuchukua ndani ya miezi 3 mpaka 4. Lakini nyinyi ndio washikaji zangu, nyinyi ndio mnatupelekea taarifa. Siku tunaanza kuzalisha, siku tunatoa, tutawapiga jamani, njooni mwambie Watanzania sasa kuna magodoro ya bei rahisi. Na mimi lengo langu ni kuhakikisha kila Mtanzania analala kwenye godoro, lakini sio tu godoro, godoro bora alafu lenye bei rahisi.
Sawa sawa. Si ndio?
Magodoro yote yalikuwa sasa hivi ni gharama kubwa, lakini sisi tunakuja na bei rahisi kabisa, tuhakikishe kila mtu analala sehemu salama alafu kwa bei Kitonga, ndio lengo letu ila hapo. Hasa watu na nataka niwaambie kitu kimoja, ngoja hichi kitu muhimu sana.
Doto Magari na msanii wake sio shida zako.
Washikaji zangu wa furniture, mimi nimewalenga kwa 99%.
Okay.
Yaani hii Tiles Form nimekuja kwa ajili ya washikaji zangu wa furniture. Mimi nimetoka kwenye furniture. Najua haza wanaoipata hasa kuanzia bei, umeelewa namna ya kupatikana hayo magodoro, lakini mimi nakuja kuhakikishia hii 99% mimi namalizana nayo. Kwa sababu kwanza nakuja na bei ambayo kokote hawezi kupata. Lengo na wenyewe wakafanya biashara kwa uhuru, wapate faida kubwa. Mimi nawapa bei ndogo mno, kwa hiyo ni mkombozi mkubwa sana kwa wao watu wa furniture.
Basi Issa Tambuu, shukran sana na kutakia mapumziko mema bana.
Kwa mmemaliza.
Labda kama una la kusema.
Maswali yameisha. Mimi nilikuwa na tulikuwa tumeishia kwenye ile ya kuwashukuru.
Yes,
Kuwashukuru ni kitu muhimu sana. Kuwashukuru ni kitu muhimu sana.
Sahihi.
Kwa hiyo nasemaga siku zote mimi hata shukrani naoitoa naonaga kama haitoshi. Wametusupport vikubwa sana. Mimi leo mnaona nyinyi watu wa media mmekuja. Mimi nimekuambia nimeshuka airport yako kila mtu ananifahamu. Airport yote askari nani? Tambuu vipi, Tambuu ni njoo tukusaidie bwana, umeelewa? Lakini tumekuja na timu yetu ya taifa, ya Taifa Star. Wote wanajua, mwingine si mimi mwenyewe siwajui. Najua mimi sio mshabiki wa mpira. Kwa hiyo nimewajua si wawili, nimemjua Jamhuri Kihwelo, nimemjua na Fei Toto. Wengine wote siwajui, lakini wote wameshow love. Tambuu vipi bwana? Tumetoka naye Dubai, tumepiga story, tumekula mgawa mmoja.
Sasa.
Kwa hiyo yote ni namna gani tumepiga na picha, tumeposti.
Na picha mmepiga.
Kwa hiyo ni namna gani wanakusifia Tambuu unaishi na watu. Hii ni kitu kikubwa sana, yote ni nyinyi sasa media na wale watu wanao kuzunguka. Kwa siku zote mimi nawaambia asanteni sana, wasichoke.
Sawa sawa.
Wasichoke kutusapoti. Lakini pale tunapowakosea watusamehe, kwa sababu sisi kuna dini yetu Mwenyezi Mungu anasema yani mkamilifu ni Allah peke yake, sio wengine wote tuna yale makosa madogo madogo, lakini kina namna moja unaweza kaona yako sawa, lakini kumbe mtu mwingine unamkosea.
Sawa sawa. Sahihi. Sawa.
Kwa hiyo jukumu langu naomba yeye, naombeni sawa wale ambao tunawakosea watusamehe, lakini mwisho wa siku gurudumu letu liende mbele. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tuna maisha mazuri, lakini hata yale tunayoyataka yaweze kufanikiwa.
Sawa.
Na pia tunamwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Amen.
Na sisi vijana endelee kutusupport tuweze kufanya kazi zetu kwa uhuru. Sio tu kazi kwa uhuru, kutuwekea fursa kama hizi za kwenda kwenye manchi ya wenzetu na kununua mashine kama hayo. Anakuja hapa pia yana msamaha wa kodi, tunafanya kazi zetu kwa uhuru sana sana.
Sawa. Shukran sana Issa Tambuu.
Maana mmetisha.